Hapa sehemu hii hapa unayoiona hapa ni eneo la Njifu ambalo lipo ni sehemu ya ardhi ambayo ipo katika kijiji cha Msanga. Sehemu hii ni muhimu sana kwa kutengeneza chumvi. Hapa kuna chimbo la chumvi ambapo wakina mama wengi sana huwa wanajishughulisha na utengenezaji wa chumvi. Kama unavyoona hii ardhi unayoona huu udongo huu hapa, ukija wakati huu sio wa mvua, maana kipindi hiki hawatengenezi chumvi mvua inapokuwa inanyesha, wanakuwa wanatengeneza wakati wa kiangazi. Sasa ule wakati wa kiangazi, huu udongo unaoona huu hapa, unakuta unakuwa mweupe, unaashiria kwamba hapa pana chumvi. Basi wamama wanazoa ule udongo, wanauzoa ule udongo, wanaurundika kwa utaratibu mzuri. Halafu wanaenda pale, kuna vyombo vyao special vya kiasili ambavyo wanaenda kuchuja ule udongo, wanaweka kwenye maji. Wanatoboa vizuri matundu. Sasa yale maji yanakuwa yanadondokea kwenye chombo kisafi. Halafu yale maudongo yake wanayamwaga kule, yale maji wanakoka moto, wanachukua chombo special ambacho wanachukua yale maji wanaweka kwenye kile chombo, basi wanaanza kuchemsha. Inachemka, mwisho wake chumvi inakuja, inatoka chumvi tu kama unavyojua chumvi inatoka hivyo hivyo, inakuwa chumvi. Kwa hiyo hii chumvi inatoka kwenye maeneo haya ambapo panaitwa Njifu. Huu mti ndo jina la njifu, yani njifu manake ni aina ya miti ambayo inaitwa ni mijifu. Kwa Kigogo mijifu. Hii mijifu ndo yani kama ni chanzo cha kuzalisha chumvi. Hii mijifu ndo inazalisha chumvi, na chumvi ina asili ya kusambaa kwa wingi sana kwenye eneo ambalo miti hiyo inakuwa ipo. Kwa mfano hapa unapoona hili eneo lote la hii miti mirefu sana. Kwa hiyo yani humu wote mnazalisha chumvi, inatokana na hii miti inayoitwa mijifu hii.
Tuligundua tu wabibi na wababu walikuwa wameanza hivyo kuchukua kwenye nani chini kwenye udongo, wakaanza kuna nini, na sisi wakatuonesha tukaanza kuchukua.
Mtazamaji wa Fahari ya Dodoma, huu mti ambao tawi lake nimelikata hapa unafahamika kama mjifu. Ni moja kati ya miti ambayo inazalisha kwa wingi matonye ya maji ambayo yanadondoka chini na kutengeneza aina fulani ya chumvi ambayo inatumiwa na wakazi wengi wa eneo hiki katika kijiji hiki cha Msanga. Yamkini unaona kuna miti mingi ambayo iko hapa, na ukiangalia kwa chini unaona namna gani ambavyo ardhi ilivyo nyeupe, kuashiria kwamba eneo hili lina chumvi ya kutosha. Ni aina ya fahari ambayo pia amejaliwa wenyeji wakazi wa eneo hili ambao wanatumia chumvi hii katika shughuli zao za kila siku kama vile ambavyo umetoka kuwasikiliza kutoka katika kijiji cha Msanga, kata Msanga, wilaya Chamwino, mkoani Dodoma. Yusuf Hassan, Taswira Habari.